Siri nyingine ya vuja kuhusiana na mapenzi kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kutokana na peji nyingi sana za udaku Instagram kufungiwa kutokana na watu kuripoti peji hizo za Instagram, sasa unaambiwa kwamba kuna siri ambayo imeweza kuvuja kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond. Sasa Mange Kimambi ni kama ameweza kutoboa siri nzito kuhusiana na hili jambo, na unaambiwa kwamba kitu ambacho kinaonekana Diamond kuwa kimya na vitu vingine kama hivyo, kumbe bwana Diamond pamoja na Zuchu ni kwamba wapo katika mahusiano, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba Mange Kimambi amesema kwamba Zuchu pamoja na Diamond wako katika mahusiano. Kuna shabiki mmoja kupitia ukurasa wake wa Instagram akaulizia kuhusiana na uhondo kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Aliandika hivi: Zuchu kuna nini dawa taifa? Tupe uhondo. Diamond analamba pia uko kwani? Au sio? Yani kwamba Diamond je, kweli analamba na kwenyewe huko kwa Zuchu? Kwa sababu wengi sana wanasikia kwamba kuna ndoa ilitakiwa ifungwe, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, Mama Dangote amekataa. Sasa Mange Kimambi ameandika Zuchu ndo main chiki wadai kwa sasa, au sio? Yani Zuchu sasa hivi ndio anayemiliki Diamond kwa sasa hivi, unaona. Mmoja akasema ewe toba, kwani wapale hawana kifua? Mwingine akasema du. Mwingine akaja kuandika kwani kuna shida gani? Hii chai isitupite. Mwingine akaandika chibudi chibude Dangote sema Zuchu. Haya bwana. Mwingine sema kuchumbiwa sio issue, kwani kamuoa. Meza zinapinduliwa, yani meza zinapinduliwa. Kwa hiyo hapa inawezekana Zuchu kumpindua Zari kwa Diamond, au sio? Mwingine anasema we nyie ndio maana corona imetujia tena, watu wasiri mno. Mwingine akaandika Zuchu pamoja na Diamond hawaendani hata kidogo. Yani anasema kwamba kati ya Zuchu pamoja na Diamond hawaendani hata kidogo. Mwingine anasema kwamba Zuchu analiwa kitambo sana, yani ikimaanisha ni muda mrefu Diamond pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano. Ndio maana tunaona Diamond alijitaja kwamba yuko single na wala hayupo katika mahusiano. Mwingine anasema Mange na nilihisi jamaa asingekubali kutoa hela zote zile alafu asile uroda. Yani kipindi ambacho walikuwa na mpromoti Zuchu kupitia Wasafi, na tunaona Wasafi waliweza kumpa promo kubwa sana Zuchu kama msanii mpya, lakini tunaona Diamond aliweza kutoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumpromoti Zuchu ili aweze kwenda mjini. Kipindi hicho alikuwa ndo msanii mpya kabisa na aliweza kufanya kazi mbili pamoja na Diamond, alafu baada ya hapo akamwacha aendelee na mziki wake. Mwingine anasema kwamba halambi tu anakula sasa hivi, au sio? Tunakumbuka nyimbo ya Sukari ya Zuchu. Mwingine akaandika main chick, what do you mean is it? Mwingine akaandika we kweli imekuwa ndio hivyo. Mwingine sema naipenda Insta mie. Mwingine akanaliwa na domo. Mwingine akaandika kwamba kazi na mapenzi haviendani. Mwingine sema Mungu wangu kwani haoni ukisema kila siku kuhusu huyo dai, jamani ameingia cha kiume. Haya, mwingine akaandika ulikuwa wapi siku zote hukupata hiyo dondoo? Yaani hukupata hiyo dondoo. Mwingine anasema kwamba wamependeza sana. Mwingine anasema hawezi kukosa vyote. Mwingine anasema mambo yako huku. Mwingine akaandika nobody trusting you. Mwingine anasema mwaka 2021 watu bado wanaongea mambo ya kuchumbia ujinga, utachelewa sana kutuisha, na usio. Mwingine anasema inaonyesha neno li okay. Mwingine akaandika kuhusiana na issue ya Zuchu pamoja na Diamond. Sasa kitu ambacho kinaonekana Zuchu pamoja na Aaliyah mtangazaji wa Wasafi ni kwamba wapo katika maelewano mazuri, na tunaambiwa kwamba wote Diamond na Wasafi baadhi ya Diamond pamoja na Zuchu.
Zuchu. Tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri. Tunaona kama Aaliyah ni kama anajaribu kujiachia mdogo mdogo na kuelekea kule Wasafi. Sasa mwingine anasema sio huyu tu, nasikia anayejiita King of Interview naye anasepa. King of Interview ni Lil Ommy, tunaambiwa kwamba yuko njiani kuondoka. Mwingine anasema moja point nilikuwa natumia sana kujibu essay ya sekondari ni haya. Mwingine akaandika kumbe ndio maana Mondi yupo kimya, kumbe anazagamana na msanii wake. Hatari. Mwingine sema hiyo sio hasara ya Wasafi. Wangapi wameondoka na wameenda kupotelea huko EFM. Nafasi yake inafanya vizuri sana na Calypso. Tatizo EFM haina content za kuitikisa Wasafi. Ukiachana na kuwa EFM haina fan base kubwa ya kitengo cha Aaliyah, siku Dida akifika FM ndo tutasema kweli kuna pengo, kwa sababu kule atasepa na kijiji cha Waswahili katika kipindi chake cha Mashamsham. Mwingine akaandika akampoteza mtangazaji mzuri. Mwingine sema Kori Fresh sasa hivi itakuwa Remtindi. Haya, mwingine akaandika kwani wafanyakazi ndio hawana hisia. Haya, mwingine sema I'm looking for okay. Mwingine anasema hii ndio shida ya kuchanganya mapenzi na kazi. Kimoja kikifa lazima kivute chengine, au sio? Haya, mwingine akaandika kumbe huwaga anamchukia Zuchu kumbe. Mwingine akaandika sisi tu bando tu hamna namna. Mwingine akaandika okay. Lil Ommy you wa Times FM baba alikuwa balaa na nusu. Huyu Wasafi mimi hata simuelewagi. Kwamba Lil Ommy wa Times alikuwa ni mkali sana tofauti na huyo wa Wasafi. Mwingine naandika kwamba Diamond kaangukia kwa Zuchu tena, kuisha habari yake kwa sasa. Hivi yupo Baba Tifa au Kahama mji, manake kimya. Kwa hiyo mambo mengi yameweza kuhappen, na tunaona Zuchu akiwa anatajwa kwamba anatoka kimahusiano pamoja na Diamond, na tunaona mtangazaji Aaliyah naye pia yuko mbioni kusaini Wasafi na EFM, kutoroka Wasafi na kuelekea EFM, na tunaambiwa pia hata King of Interview Lil Ommy naye pia anasepa. Sasa hapo kazi ipo. Tunaona balaa zito limeweza kuwa kubwa sana, na kutokana na mambo yamezidi kuwa mengi tunaambiwa kwamba Zuchu sasa hivi ndiye anamshikilia Simba. Kwa hiyo bifu la Zuchu pamoja na Aaliyah ndio maana limemkimbiza Aaliyah na kuelekea kule EFM. Sasa itakuwaje? Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.